Mengi hakuwa kiongozi wa serikali wala hakuwa kiongozi wa siasa, lakini alikuwa na unyenyekevu wa kipekee tena wa ajabu sana. Lakini zaidi, uwezo na utajiri wake haukumtia kiburi, ila ulimwongezea unyenyekevu na misaada kwa wengi ambao aliwajua na ambao hakuwajua. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya maisha ya anko wetu, ndugu yetu Reginald Abraham Mengi. Niombe sana Watanzania wenzangu, kama ambavyo tumekuwa wanyenyekevu na kukaa kwa pamoja kwa dini zote, kwa vyama vyote, kwa makabila yote, tuone basi unyenyekevu huu tunauendeleza katika maisha yetu ya kila siku, na sio unyenyekevu wa kuonyeshana wakati tu tunapokuwa kwenye matatizo. Tuchunge kauli zetu, kauli zetu zikatuunganishe, lakini zisitugawe. Kipekee kabisa, na mnisamehe niseme jambo moja ambalo limetukwaza wengi, na kwa sababu sina tabia ya unafiki nitasema straight. Tuna nchi moja ambayo tunastahili kupendana, tunastahili kujengana, tunastahili kuheshimiana, na tunastahili kuona kila mmoja wetu ni sehemu halali ya nchi yetu. Tusikubali matendo na kauli za kibaguzi zikatubagua katika nchi yetu, tukapoteza Utanzania wetu, sifa ambayo tumejivunia kwa miaka mingi. Anapotokea kiongozi mwenye mamlaka wakatoa kauli ya kubeza kabila fulani, tukaanza kubaguana kwa makabila ama kwa dini, sio mambo mema. Lazima wote tuungane, kila mmoja kwa nafasi yake, tukakemea jambo hili. Tusianze kubaguana kwa itikadi, tusibaguane kwa imani, tusibaguane kwa makabila yetu. Tupendane na tutambuane kama Watanzania. Kauli za kuambiana kwamba kuna makabila fulani hayawezi kuwatetea walemavu si za kweli, ni za kibaguzi na lazima tuzikemee. Na waomba wale wote walioguswa na kauli zile tutoe msamaha. Tutoe msamaha kumwenzi mzee wetu Mengi, tusamehe, lakini tusiwe wanafiki, tujifunze kusema ukweli na ukweli utatuweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana.